Kifua hapa na likichwa B, alafu anarudi, alafu anapeleka litumbo lake tena. Sasa na huyu mama naye alikuwa wa design hii, naye tumbo lilikuwa la design hii kubwa, lakini kwa sababu yuko Bwana wa mbinguni ambaye anajua kuwatoa watu wake katika Lodeba, rafiki akasema hapana, huyu lazima atolewe katika Lodeba. Yule mama akatoka pale anamshangilia Bwana, ni kwa sababu yuko Mungu anayewatoa watoto wake katika Lodeba, katika uchawi, katika changamoto mbalimbali, katika uzinzi, katika uongo, na hata hapa Masakta yupo anahitaji awatoe watoto wake. Kwa nasoma nikaendelea kumchimba huyu Mefiboshethi, kaendelea kumchimba Mefiboshethi. Baada ya kuendelea kumchimba Mefiboshethi, sikiliza, ikafika hatua ambayo Daudi kwa sababu ni mfalme. Baada ya hapa ninaenda kutoa wito, kwa sababu Daudi ni mfalme. Sikiliza vizuri, ninaomba mwambie watoto hao watulie, maana hapa ndipo naenda kuitisha wito. Ndio wapeleke watoto pale, kama wataimba waimbe kidogo kidogo, ili wasiwachanganye watu wasisikie pointi hii ambayo naenda kuizungumza. Sikiliza vizuri sasa. Ikafika hatua ambayo Wagibeoni walikuwa wameuawa na Sauli, njaa ikakaa katika Israeli, njaa ambayo si ya kawaida. Na Daudi alivyomuuliza Mungu, Mungu akamwambia Daudi ya kwamba ni kwa sababu ya Sauli aliyewaua Gibeoni ambao mliweka nao agano wasiwaue. Daudi alivyokwenda kwa Gibeoni, akasema jamani, mnahitaji nini? Wakasema sisi hatuna shida na Waisraeli wote, sisi tuna shida na yeye aliyetutendea haya. Tunahitaji watoto saba wa ukoo wa Sauli tuwatundike juu ya mti. Hii nikifika hapa fungu la Samueli wa pili 21:6, napokuwa naelekea mwisho kabisa, anasema basi 6 na 7, basi na tutolewe watu saba katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema nitawatoa. Fungu la 7, lakini mfalme akamwachia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa katikati yao. Nami nahitaji nikwambie rafiki, muda si mrefu Baba wa mbinguni atakuja kuichoma hii dunia, atakuja kuiangamiza hii dunia. Huyu baba huyu atakuja, lakini watakaosalimika tu ni wale ambao maisha yao wameamua kumpatia Yesu, maisha yao wameamua kuwa na Yesu. Ndio maana Mefiboshethi haangamii kwa sababu ya Yonathani. Hata wewe leo ukimpokea Yesu, ghadhabu inayokuja muda si mrefu hutaangamia, maana Yesu ndiye atakuwa haki yako. Maana anasema katika Ufunuo 2:11, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Nami nakwambia rafiki, wewe unayeshinda, wewe ambaye leo utaamua kujitoa, leo utaamua kumpatia Yesu maisha, leo utaamua kumpenda Yesu, hii ni habari njema kwako, hutapatikana na madhara ya mauti ya pili, maana si kwa haki yako, bali ni kwa haki ya Daudi, ni kwa haki ya Yesu Kristo mwenye haki. Sikiliza rafiki, huyu Mefiboshethi hauawi kwa sababu ya utakatifu wake, hapana, ni kwa sababu ya kiapo alichokifanya kati ya yeye na Daudi. Nami nakwambia rafiki, sikiliza, Yesu alipokuwa anapaa, sikiliza, kipindi kabla hajapaa naomba, anasema Baba, Alikuwa wangu na leo ni wa kwako. Haleluya! Huyo ndio Yesu. Yaani tukiwa wa Yesu, mahali fulani mwandishi mashuhuri anasema kama tukiwa kwa Yesu tunaonekana kana kwamba hatujawahi kutenda dhambi kamwe. Historia itaonekana, tutaonekana ni wa dhambi kiasi gani, lakini hii ni habari njema. Ikiwa tutaendelea kuwa na Yesu, ikiwa tutaendelea kumpenda Yesu, ikiwa tutaendelea kumshika huyu Yesu, rafiki, hatutapata madhara ya mauti ya pili. Ni kwa sababu Yesu atakuwa